Richard Katuma ni kijana wa Kitanzania, mhadhiri msaidizi wa Chuo Kikuu cha Dodoma na ni mwanahabari pia. Naam.
Wengi ambao walikuwa wanafuatilia vipindi vyetu vya idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa walikuwa wanamsikia sana Richard akiripoti kutoka Pangani, akituandalia makala. Kulikoni?
Ni mabadiliko ya maisha. Nimekuwa Pangani nikifanya kazi na kituo cha Pangani FM na kwangu kilikuwa kituo cha pili cha redio kufanya nacho kazi kwa maana ya kuajiriwa. Kwa hiyo ilikuwa na maana kubwa sana kwangu na nimejifunza vitu vingi, lakini ilifika mahali ilikuwa lazima kubadilisha mtindo wa maisha. Nilitaka kwenda shule, kwa hiyo ilibidi nilitaka kwenda shule, kwa hiyo ilibidi niache ajira yangu kituo cha Pangani ili kuweza kufanya masomo ya ziada masters, lakini za shahada ya uzamili.
Yaani shahada ya uzamili.
Wakati niko kwenye harakati hizo na nikiwa nimepata ufadhili nusu wa masomo chuo kimoja kiko Uingereza, zikawa zimetangazwa nafasi za kazi Chuo Kikuu cha Dodoma, na nilipoona vigezo walivyovitoa na mimi vinakidhi, nikadhani hebu nijaribu kuomba hiyo nafasi. Nikaitwa kwenye interview, baadaye wakaniambia kwamba nimefanikiwa kupata hiyo ajira. Nilikuwa njia panda kidogo, nichague kwenda kazini ama niendelee na masomo ambayo wakati huo nilikuwa natamani sana kufanya masters. Yeah, lakini baadaye nikaona ni heri niende nikafanye kazi kwa sababu kupitia ajira pia nitapata nafasi ya kwenda kusoma zaidi.
Na ulikwenda sasa kwenye kufundisha, eh? Ukiangalia ulikuwa unafundisha, yani unafundisha nini? Ulienda ukaanza kufundisha nini?
Nilipofika mimi nilikuwa labda niseme kidogo, nilikuwa na huo uzoefu kidogo wa kufundisha kwa sababu nilianza kutangaza redioni nikiwa bado mwanafunzi mwaka wangu wa kwanza semista ya pili nikiwa nasoma Chuo Kikuu cha Dodoma.
Ulikuwa unasoma wapi?
Kwa hiyo kupitia kufanya kazi kule kulinipa experience, uzoefu wa mapema kabisa. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo nilikuwa nikirudi chuoni darasani napokutana na wenzangu, kuna vitu nakuwa nimeviona zaidi kwa vitendo, kwa sababu tulipokuwa chuoni hatukuwa na kituo cha radio ama kituo cha TV cha chuo chenyewe. Kwa hiyo nilikuwa na share huo uzoefu sana na wenzangu. Na zipo nyakati nilipokwenda kwenye mafunzo kwa vitendo, nilikutana na wakufunzi wengine, kwa hiyo wakaniongezea vitu zaidi wakiwemo idhaa ya Kiswahili of course ya BBC. Kwa hiyo hata nilipokuwa nikirudi, walimu wangu walikuwa wananipa sana hiyo nafasi ya kusema
Nasema ilikuwa nakupa uzoefu ilikuwa ni idhaa ya
idhaa ya Kiswahili ya BBC pamoja na baadaye idhaa ya Umoja wa Mataifa. Akiwa wakati nikiwa bado mwanafunzi. Kwa hiyo nilikuwa kila ninaporejea darasani walimu wangu wananiambia hebu kile ulichojifunza washirikishe wenzako. Kwa hiyo hata nilipoondoka kwenda kufanya kazi Pangani FM, ulipofika wakati kwamba nataka kurudi chuo kikuu, halikuwa jambo gumu sana kwa sababu nilishaanza kupata hako kwa uzoefu kidogo. Lakini pia njia niliyopitia ya masomo nikiwa chuoni, niliona nina hilo deni pia na mimi kurudisha kwa wanafunzi wenzangu.